Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're here today talking to you about predestination.
Rafiki, tupo hapa tukizungumza nawe kuhusiana na hatima.
And I want you to know that we've been all throughout the country this last week.
Nataka ujue kwamba nimekuwa nikitembea katika nchi hii katika wiki iliyopita,
And as a leader of the Pentecostal Council of Tanzania,
na nikiwa kama kiongozi wa makanisa ya Pentekoste,
I made sure that every region that we would have prayer for the nation.
nilihakikisha kwamba katika kila mkoa tunakuwa na maombi kwa ajili ya taifa.
And the purpose was that people who get into want to become member of parliament
Na kusudi ilikuwa ni kwamba watu ambao wanaingia katika ubunge na kuwa na kwenye udiwani,
and Divanis, I wanted them to have peace.
nilitaka wawe na amani.
What? Why?
Kwa nini?
Because as human beings, many of them don't want to listen to what God wants them to do.
Sababu kama wanadamu wengi wao hawataki kusikiliza Mungu anataka nini.
And it's not that they don't listen.
Na sio kwamba tu hawataki kusikiliza,
It's because their hearts are hardened.
ni kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu.
They think that the things of this world is the path they need to walk by.
Vitu vya dunia hii ndivyo wanavyotaka kutembea navyo.
And so they are seeking the things of this world and going exactly how people have been doing things in this world.
Kwa hiyo wamekuwa wakivitafuta vitu vya dunia na ndivyo wamekuwa wakienda navyo,
And they have been in a mess.
na wamekuwa katika uharibifu.
But all these 26 regions,
Lakini mikoa yote hii 26,
we had prayed for 2 full hours for one thing, nothing else.
si tumeomba kwa masaa mawili kwa kitu kimoja, hakuna kingine.
God, what you planned in heaven should be done here on earth.
Mungu, ulichokipanga mbinguni kifanyike hapa duniani.
And whoever, even though if they give bribes or don't give bribes, what is your will, it should be done here on earth.
Na hata kama watatoa au hawatatoa rushwa, basi kila ambacho umekipanga ndivyo kifanyike.
Whoever is going to take position in the government,
Yeyote atakayechukua nafasi serikalini,
we want your kingdom to come
tunataka ufalme wako uje
as it has been written in heaven.
kama ilivyoandikwa mbinguni.
Listen, it was the will of God
Sikiliza, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu
for Pharaoh to be in power when Joseph was in prison.
kwa Farao awe katika madaraka wakati Yusufu akiwa gerezani.
He was an evil person, yes.
Ndiyo, Farao alikuwa muovu, sawa.
He was doing wrong things, yes.
Alikuwa anafanya mambo mabaya, sawa.
He put people in bondage, yes.
Aliwaweka watu kifungoni, ndiyo.
He made the children of Israel do hard, hard labor, yes.
Akawafanya wana wa Israeli wafanye kazi ngumu, ndiyo.
But you have to understand, in God's mind there is a time limit.
Lakini inabidi uelewe, katika mawazo ya Mungu kuna mpaka.
Every time somebody does wrong, there's God will punish him for a particular time limit.
Kila mtu anayefanya maovu, Mungu ana muda wake wa kumpa adhabu.
And it is there, it's written.
Imeandikwa pale.
You got to understand.
Inabidi uelewe.
If you don't understand, then you're going to blame God always.
Kama huelewi, basi utamlaumu Mungu mara zote.
Here is what we are praying.
Hapa tumeomba hivi:
God, your kingdom come.
ufalme wako uje.
God, your will be done
Mungu, mapenzi yako yafanyike
as it is in heaven.
kama ilivyo mbinguni, ije ishuke hapa duniani.
It should come here on earth. So whatever God had planned in heaven
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amepanga mbinguni lazima kitokee hapa duniani.
must take place here on earth. Where it's going to be an evil leader that God's going to put for the time being, it shall be so.
Kama kuna kiongozi muovu ambaye Mungu ataweza kumweka kwa wakati huo, itakuwa hivyo, hatuwezi kulibadilisha.
We cannot change it. So that should be our prayer.
Kwa hiyo hayo ndio inabidi yawe maombi yetu, inabidi yawe maombi yetu ya kila siku.
And it should be our daily prayer. Lord, your kingdom come here on earth exactly as it is in heaven.
Bwana, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni.
Now, How can God's kingdom come?
Sasa ufalme wa Mungu unakujaje?
Especially for individuals.
Hasa kwa watu binafsi.
The first thing that people have to do is to return back to God and not follow what the world does.
Jambo la kwanza wanachotakiwa kufanya ni kumrejea Mungu na sio kufanya kile ambacho dunia inafanya.
We are following what the world does because we say there's no justice without bribery.
Tunafanya ya dunia kwa sababu tunaona kwamba hakuna haki, kwa hiyo tunafanya rushwa,
There's no justice without bribery.
kwamba haki haitapatikana bila kutoa rushwa.
You have to pay to get your rights.
Haki yako inabidi uilipie.
And that's what's been happening in our government.
Hicho ndio kimekuwa kikitokea mpaka serikalini.
And that's why today we see we have to pay, we have to pay, we have to pay.
Ndio maana leo hii tunaona ya kwamba kila kitu inabidi tulipe.
And every time there's an election taking place in any world,
Mara zote panapokuwa na uchaguzi sehemu yoyote duniani,
why is there so much money used during the elections?
ni kwa nini pesa nyingi sana inamwagika?
It is because people pay for getting their rights.
Ni kwa sababu watu wanalipa ili wapate haki zao.
Are we together?
Tuko pamoja?
That's why I said to many of them, and I'm saying to many members of parliament,
Ndio maana nikawaambia wengi wao, na mimi nawaambia wajumbe wengi wa bunge,
yes, you might pay for whatever you paid for to get your position as a member of parliament.
Ndio inawezekana umetoa hela kupata hiyo nafasi ya ubunge, lakini kumbuka,
But remember, if you pay then to get your position, you are not going to take care of those people that you are supposed to handle them.
kama umelipa ili upate hiyo nafasi, basi ujue wale watu ambao unatakiwa uwatunze hutawajali, kwa sababu unasema mimi nimelipa, kwa sababu nimewalipa,
Because you tell them, I paid you. And because I paid you, you've eaten your whatever I've given you,
sina deni na nyinyi mmekula mlichopewa.
so I'm not going to be bothered of you
Kwa mimi sihangaiki na nyinyi mpaka tukutane miaka 5 ijayo.
till after 5 more years. And so this is what has been taking place.
Ndicho kinachokuwa kinatokea.
That is why today, even when the member of parliament does not perform after 18 months,
Ndio maana leo, hata kama mbunge haonekani kwa miezi 18,
some of them have never even been there for 5 years,
wengine miaka 5 yote haonekani,
they've never been into the constituency.
wala haendi kwenye jimbo lake.
Why?
Kwa nini?
Because he bought it.
Kwa sababu amelinunua,
He gave you money.
amekupa pesa.
And so I'm talking to you that are receiving that money.
Kwa mimi ninaongea na wewe ambaye umepokea hiyo pesa.
Remember, don't you blame that man.
Kumbuka, usimlaumu huyo mtu, usimlaumu huyo mwanamke.
Don't you blame that woman. You took what you accepted that bribe.
Wewe umepokea hiyo rushwa,
And you said, okay, no problem, I'll give you my words. So you gave him your words.
ukasema mimi ninakupa kura yangu, ukampa, lakini naye alikupa.
And you gave him. But he also gave you. So deal is done.
Kwa hiyo hapo kitu mkataba umekamilika, hakuna ugomvi hapo.
You cannot fight him. And now what happens?
Sasa nini kinatokea?
You are blaming the government. The government doesn't bring water. The government doesn't bring hospital bill, hospital things that are needed.
Unaanza kugombana na serikali sasa. Serikali haifanyi hiki wala haifanyi hiki, haileti madawa hospitalini.
And here is your member of parliament who said, I will do this, I will do that, I will do that.
Na mbunge wako huyu mbunge ambaye alisema nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya na hiki.
Let me tell you, they are all liars.
Mimi nikwambie ukweli, hawa wote ni waongo.
They will not do it.
Hakuna anayefanya anachosema.
They will just want that position.
Watapata hiyo nafasi, baada ya hapo imeisha.
And then that's over. For instance, look at this.
Kwa mfano, angalia hili.
Leave out the government. Let's go to a family.
Achana na mambo ya serikali, twende katika familia zetu.
When you're engaged to a girl, you're going to tell her, I'm going to do this for you, and I'll do this for you, I'll buy this for you, I'll buy that for you.
Unapokuwa umeingia uchumba na msichana, unamwambia nitakupa hiki kabla ya kuingia kwenye kuoana,
Before getting married, or even before having a sexual affair with that lady,
au hata hamjaanza masuala ya muunganiko wa mapenzi, unaanza kumwambia,
you will tell her this is and this and that I'll do for you.
unaanza kumwambia mikakati yako, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, na yeye sasa anavutika kwako kwa sababu umeahidi mazuri kwake.
And she gets caught into it. And because you have promised her this, and what happens after marriage?
Nini kinatokea baada ya ndoa?
3 months later, 5 months later, 1 year later, 2 years later, nothing, nothing what he said.
Miezi 3 baadaye, miezi 5 baadaye, mwaka mmoja baadaye, miaka 3 baadaye, kali yale yote uliyosema hata moja halijafanyika.
Why?
Kwa nini?
Because he bought you.
Kwa sababu amekununua,
He paid dowry.
alilipa mahari.
So he said, why should I give you all this? I already paid.
Anasema sasa kwa nini nihangaike wakati nimeshakulipia?
Do you understand what I'm trying to say? Now, if that spirit is in our country, in our very homes,
Unanielewa nachotaka kusema? Sasa kama hiyo roho ipo ndani ya majumba yetu,
what happens when people take power?
watu wanapopata nguvu inakuwaje?
When they get positions as member of parliament,
Wanapopata nafasi kama wabunge, hawatakuhangaikia tena.
they never bother of you anymore. It's a spirit.
Hiyo ni roho
And it's operating all over the world.
inatenda kazi katika ulimwengu mzima.
Why am I speaking this to you?
Kwa nini ninaongea na wewe haya?
Because I want you to understand we got to come out from this trap.
Kwa sababu ninataka uelewe kwamba inabidi tuondokane na mtego huu.
We are sitting down as in the darkness and we have no light in our lives.
Tumekaa katika giza, hatuna nuru katika maisha yetu.
We accepting what people tell us.
Tumekubaliana na kila ambacho watu wanatuambia.
We are giving people our vote, our legal rights.
Tunawapigia watu kura na kuuza haki zetu za kisheria.
What did Esau do?
Esau alifanya nini?
He sold his birthright because of dengu, because of food.
Akauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula.
He sold his birthrights.
Akauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
And then Jacob took it and ruled over him.
Yakobo anachukua, anamtawala.
Think.
Fikiria,
He had no power anymore.
hana tena nguvu.
Joseph had the power over him.
Yusufu anakuwa na nguvu juu yake, lakini nataka uone katika macho ya Mungu, Mungu atalipa.
But I want you to see it. In God's eyes, God will repay. Even though Joseph deceived him
Pamoja na kwamba Yakobo alimdanganya na kuchukua haki yake,
and took his birthright, what happened to Jacob in Laban's house?
kule kwa Laban Yakobo yalimkuta yapi?
He was deceived.
Na yeye akadanganywa.
He was given Leah instead of Rachel, whom he loved.
Yeye alimpenda Rachel lakini akapewa Lea.
Why?
Kwa nini?
Because what he did.
Alikuwa analipia alichokifanya.
I want you to understand, whatever you do, you must know you shall pay it on earth.
Nataka uelewe, chochote unachofanya utalipa hapa duniani.
It's a must.
Hiyo ni lazima, ni kanuni, haibadiliki, ni sheria.
It's a principle. It cannot change. It is a law. So please, I'm talking to people,
Kwa hiyo tafadhali, ninaongea na watu,
ordinary people.
watu wa kawaida.
Don't sell your birthright.
Tafadhali usiuze haki yako ya kuzaliwa.
Don't just take money because you have to take money. You're in need of something.
Usichukue pesa kwa sababu kuna kitu unahitaji.
Stop.
Hebu acha.
You have no power even to speak against the person who you took money from.
Huyo mtu ambaye umechukua pesa kwake hutakuwa hata na nguvu ya kuongea naye kitu chochote.
The law says 18 months, after 18 months, the member of parliament doesn't do what he promised, you have right to take him out of power.
Sheria inasema miezi 18 kama huyo mbunge wako hajafanya kila alichoahidi, una haki ya kumtoa kwenye madaraka.
But because you ate his money,
Lakini kwa sababu ulikula pesa yake, huwezi kumtoa.
you cannot take him out. You are the mouth stopped.
Umefungwa mdomo.
Why you ate?
Kwa nini ulikula?
You cannot speak.
Huwezi kusema.
It's time we change.
Ni wakati tubadilike,
It's time we come back to the truth.
ni wakati tufike kwenye ukweli.
Yes, it doesn't matter what he said. It doesn't matter what he did. You have a right. Don't take. If you don't take that money, don't. And because you don't take, you have a right to speak up.
Basi kwa vile amefanya hiki na kile, basi tuachane na hayo mambo. Sio kwa sababu amefanya basi wewe usiwe na haki ya kumwambia pale ambapo anakuwa amekosea.
You have a right when you don't take what he wants to give you.
Unapokuwa hujachukua ambacho alitaka kukupatia, unakuwa na haki naye.
But if you take what he's given you,
Lakini ukichukua alichokupatia, basi unajikuta haki hiyo unaikosa, unaipoteza.
then you have no right. You lost it. You lost your birthrights.
Umepoteza haki yako.
That is what is called your kura, your kado.
Sasa hiyo ndio kura yako ambayo umeipoteza.
You've just lost it.
Umeipoteza.
And people don't teach it.
Na watu hawafundishi hilo.
I don't know why I went into this area,
Mimi sijui ni kwa nini nimeenda huko, lakini ninakwambia inabidi tubadilike.
but I'm telling you, we got to change. We got to seek God's face and say, God, show me who should I give my vote to?
Inabidi tubadilike na kusema, Mungu, ni nani ambaye umenipa macho ya kuona
That I should give my vote. Who should become my leader?
ili niweze kumpa kura yangu awe kiongozi wangu.
Fine, it's gone to the party right now, but then we still have it on 29th of October.
Ni kweli katika chama amepitishwa, lakini bado kuna tarehe 29 ya mwezi wa 10
We still can decide no.
ambapo bado tuna maamuzi ya kusema ndio au hapana.
And then after that, we use the law that stands for us.
Na pale baada ya pale tutatumia sheria ambayo imesimama kwa ajili yetu,
And God will fight for the just.
na Mungu atapigana kwa wenye haki.
So I'm only saying this so that you may understand.
Kwa hiyo ninasema haya ili uweze kuelewa.
How are we to choose our leaders?
Je, tunawezaje kuwachagua viongozi wetu?
All you need to is pray, God, whom you said in your kingdom, what you planned for him in your kingdom, let him become there.
Tunasema Mungu, kile ambacho yule ambaye umemchagua na kile ambacho umekipanga katika ufalme wako mbinguni, acha kitokee.
Not now. Not now, before the world began.
Sio hivi sasa, kile ulichokipanga kabla ya misingi ya dunia.
For my area, you planned so and so. I want that person you planned for my area to come to pass.
Katika eneo langu kule mwanzo kabisa ulikwisha aliandalia hili eneo mtu ambaye atakuwa mtu wa kuongoza, nataka sasa atokee katika maisha yangu.
You bring that kingdom of yours and break every other kingdom that's on this earth.
Lete huo ufalme wako ili uvuruge ufalme ulioko hapa duniani
And bring your person.
na umlete huyo mtu wako.
That should be your prayer.
Hayo ndio yawe maombi yako.
And you'll see changes.
Utaona mabadiliko.
This is my prayer for you today.
Hayo ni maombi yangu leo.
I don't know why I have said all this about the elections,
Sielewi kwa nini nimezungumza haya yote kwa ajili ya uchaguzi, lakini ninaomba ya kwamba yatakusaidia
but I pray it may help you so that you make right decisions, that you don't get deceived by few pennies.
ili ufanye maamuzi sahihi, ili usidanganyike kwa pesa chache.
Remember, you're selling your birthrights.
Kumbuka ya kwamba unapofanya hivyo unauza haki yako ya kuzaliwa.
Your vote is your right.
Kura yako ndio haki yako.
Why are you selling it?
Kwa nini unaiuza?
Stop.
Acha.
Rise up and say, God, I want your kingdom to come.
Hebu inuka na useme, Mungu, ninataka ufalme wako uje.
I want your will to be done here on earth, exactly as it is in heaven.
Nataka mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni.
Whatever is not of your kingdom is illegal in this earth.
Chochote ambacho hakitoki kwenye ufalme wako basi hakipo kinyume cha sheria.
And begin praying it every day
Na uanze kuomba kila siku
until we come to the 29th of October.
mpaka tufike tarehe 29 ya mwezi wa 10.
And you'll see what God will do.
Utaona kile ambacho Mungu atafanya.
He can do it.
Atafanya.
He can bring his will and he'll surprise everyone else.
Ataleta mapenzi yake na itamshangaza kila mtu.
Amen.
Amen.
So I want to encourage you today
Leo hii nataka nikutie moyo
that God is on our side
ya kwamba Mungu yupo upande wetu na Mungu yuko upande wako pia, lakini
and God is on your side. But you have to plan.
inabidi upange,
You have to make that time with God.
inabidi upate huo muda na Mungu.
He said, when you pray, go into your closet.
Anasema unapoingia katika chumba chako,
A closet, it means a place where you lock yourself between you and so you and God can communicate.
hapo ni mahali ambapo utakuwa umejifungia na kupata muda wa kuweza kuwasiliana na Mungu.
We call it an altar,
Hayo tunaita ni madhabahu.
where you have to build and establish your own altar.
Na wewe inabidi utengeneze madhabahu yako mwenyewe.
Don't depend on other people's altars.
Usitegemee madhabahu ya wengine.
God wants to build your altar.
Mungu anataka wewe ujenge madhabahu yako.
Every evening, God came and visited Adam.
Kila jioni Mungu alikuwa anashuka kumtembelea Adamu, na huo ndio ulikuwa mpango wake kwa mwanadamu.
And that was his plan for man. And if you are a man or a woman, God, that was God's plan to visit you every evening.
Kama wewe ni mtu mwanamke au mtu mume, amekuandalia hiyo mpango wa kuwa kila jioni anakuja kukutembelea.
He wants to be your friend.
Anataka awe rafiki yako.
That is why Abraham was called a friend of God.
Ndio maana Ibrahimu akaitwa rafiki wa Mungu
That is why Moses was called a friend of God.
na Musa pia akaitwa rafiki wa Mungu.
That is why Jesus calls us friends.
Yesu anatuita sisi rafiki.
I want you to see it.
Nataka ulione hilo.
A friend is somebody who has a relationship.
Rafiki ni mtu ambaye unakuwa na mahusiano naye.
So you build this relationship with God every day, not once in a month, not once in a week.
Kwa hiyo unajenga mahusiano haya na Mungu kila siku, sio mara moja kwa mwezi, sio mara moja kwa wiki.
It's a daily issue.
Hiyo ni kazi ya kila siku.
Father, give us this day our daily bread.
Baba, tupe mkate wetu wa kila siku.
Daily, you have to have this relationship.
Kila siku uwe na mahusiano haya.
It's not one time, it's a daily issue.
Sio jambo la mara moja, ni jambo la kila siku.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God give you the strength to have your personal time every day with God
Mungu akupe nguvu. Uwe na muda binafsi na Mungu kila siku,
so that you can call God your friend
ili uweze kumwita Mungu rafiki yako,
and that God can show you what is His plan for you.
na Mungu akuonyeshe mipango yake kwa ajili yako ni ipi.
And when you start praying this way, it will change your life.
Utakapoanza kuomba maombi ya namna hiyo, itabadilisha maisha yako.
Even you say, God, give me this day my daily needs or my daily bread.
Hata utasema, Mungu nipe leo hii mahitaji yangu ya kila siku.
What you ordained for me, I might plan this way, but I want your will, your way to come.
Mimi ninaweza nikapanga hivi, lakini ninataka mapenzi yako yafanyike.
Remember, the ravens came and fed Elijah.
Kumbuka ya kwamba kunguru walikuja kumlisha Eliya.
They fed him.
Walimlisha.
Who sent them?
Nani aliwatuma?
God.
Mungu.
God says, pray, give me my daily bread.
Mungu anasema omba leo hii, nipe mkate wangu wa kila siku.
He gave Elijah his daily bread.
Kwa sababu yeye alimpatia Eliya mkate wake.
3 years.
Miaka 3.
These ravens were coming and feeding.
Hawa kunguru walikuwa wanamlisha asubuhi na jioni.
Think of it.
Fikiria.
This is our God.
Huyu ni Mungu wetu.
He can provide for you your daily bread.
Anaweza akakupatia mkate wako wa kila siku.
But if you don't ask, it's not going to happen.
Lakini kama huombi, haitokei.
I pray today in the name of Jesus that may God grant you your daily needs
Leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akupatie wewe mkate wako wa kila siku.
as you establish a prayer altar in your home.
Unapojenga madhabahu nyumbani kwako, Mungu akusaidie.
May God help you. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Nitakuona tena kesho.
Amen.